Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris, ambaye anatarajiwa kuwa mgombea mteule wa chama cha Democratic katika uchaguzi wa rais Novemba mwaka huu, amefanya kile alichokiita ni mazungumzo ya wazi na yenye kujenga na Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Akiwa na sauti kali zaidi kuliko Rais Joe Biden, Bi Harris alisema aliweka wazi wasiwasi wake mkubwa kuhusu majeruhi huko Gaza, akimweleza Bwana Netanyahu kuwa ilikuwa ni muhimu kwa Israeli kujitetea. "Ni wakati wa vita hivi kumalizika," alisema baada ya mazungumzo ya ana kwa ana ndani ya ikulu ya White House. Bi Harris pia amesisitiza juu ya haja ya njia ya suluhisho ya serikali mbili, huku akitoa wito kwa Wamarekani kufahamu swala la utata juu ya mzozo huo. Mapema siku ya Alhamisi, Bwana Netanyahu alikutana na Bwana Joe Biden ambaye alijitoa katika kampeni za kuchaguliwa tena kama rais wa Marekani siku ya Jumapili. Mikutano ya waziri mkuu wa Israeli Bwana Netanyahu imefanyika katika ikulu ya White House siku moja baada ya kutoa hotuba kali katika Kongresi, huku akiapa ushindi kamili dhidi ya Hamas. Katika wakati huo huo, maelfu ya waandamanaji wanaounga mkono Palestina wameonekana wakiandamana nje ya bunge nchini Marekani.
No violence! No violence! No violence! No violence! No violence! Hey, officers! No violence, please! Leave her alone!
Hii ni Come TV Tanzania, endelea kufuatilia Come TV Tanzania kwa update zingine zaidi.